Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans wakikubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya MC Alger kutoka Algeria. Young Africans wakiwa ugenini wakipoteza mchezo wa pili kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani mabao 2-0, na huu dhidi ya MC Alger mabao 2-0. Ambangile ameandika yafuatayo. Kipindi cha kwanza timu zote mbili zilikuwa na mapungufu yanayofanana. Jambo la kwanza, wapo slow kwenye kufanya maamuzi tena sahihi. Jambo la pili, kukosa umakini wakiwa na umiliki wa mpira. Jambo la tatu, wanaharakisha kwenda mbele, matokeo yake mpira unawarudia haraka. Jambo la nne, wanachelewa kufika kwenye matukio ya mpira. Jambo la tano, kukosa ujasiri na haiba katika nyakati sahihi, kwamba na utaka huu mchezo, na utaka huu mpira, tucheze muda huu. Wote MC Alger na Yanga kipindi cha kwanza hawakuwa katika level ambayo inahitajika. Kipindi cha pili wenyeji walionyesha utulivu katika vitu ambavyo kipindi cha kwanza walikuwa wanakosa, lakini Yanga waliendelea vile vile. MC Alger walianza kutunza mpira vizuri, walianza kutumia vizuri space ambazo Yanga walikuwa wanaacha hasa mbele na nyuma ya kiungo chao, maeneo hatari sana hayo ukiacha space sana. MC Alger walichopatia zaidi, jambo la kwanza, switching a play, wanahamisha uwanja haraka sana wakiwa upande mmoja kwenda mwingine na kushambulia posti ya mwisho wakifanikiwa. Jambo la pili, runners katikati ya fullbacks na mabeki wakati wa Yanga. Jambo la tatu, walianza kushinda mipambano yao iwe mipira ya juu au chini. Jambo la nne, angalia distance baina ya wachezaji wao ni ndogo kiasi kwamba rahisi kwao kushinda mipira ya pili na kurejesha umiliki wa mpira katika himaya yao. Yanga walivyoanza ndio wamemaliza mechi hivyo hivyo. Ule ujasiri wa kusema tucheze haukuwepo. Wachezaji wanaharakisha sana action zao kiasi kwamba umiliki wa mpira unapotea kirahisi. Noti ya kwanza, Abdellaoui akiwa na mali mguuni, mtulivu sana, diagonal passes zake hatari mzuri, mipira ya juu pia. Noti ya pili, kile kiungo cha Yanga leo kwenye umiliki wa mpira kilikuwa chini ya kiwango. Noti ya tatu, Dilot anajua kulinda mpira, goli la Yanga akilipa mgongo na kufanya wenzake wafike haraka. Noti ya nne, nafikiri hata Yanga wenyewe wanajua hii mechi hawakustahili hata alama moja. Noti ya tano, mezani kipindi cha pili performance Meziani kipindi cha pili performance yake ilikosekana, goli tu ndo alichokiandika George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Lakini pia Nasrkharfan, mchambuzi wa kimichezo, ameandika yafuatayo: Yanga wanapoteza mchezo wa pili mfululizo dhidi ya MC Alger, dakika 90 bila shot on target hata moja. Utashi wa wachezaji wa Yanga kwenda kushambulia ni mdogo mno, angalau Pacome alikuwa anaonesha utayari. MC Alger wamestahili ushindi, wamejilinda vizuri, lakini wametengeneza nafasi za kutosha na wakazitumia mbili. Lakini pia Hans Rafael Mombeki kuna kitu amekiongeza kuhusiana na kocha wa Young Africans Sead Ramovic huyu, ambapo kwa upande wake Hans Rafael Mombeki ameandika yafuatayo: mpaka sasa Yanga ya Ramovic haina balance ya kushambulia na kujilinda. Chama na Azizi natural ni namba 10, wanaenjoy zaidi kucheza shimoni, sehemu ambako wanapika na kufunga magoli, ila leo wametumika kama feki namba 9. Kiulinzi bado Yanga wanavuja sana, hivyo unashindwa kujua lipi eneo bora chini ya Ramovic. Kocha anatakiwa kujua Gamondi na Nabi walifanya kazi kubwa ndani ya muda mfupi, hivyo watu watamjaji ndani ya muda mfupi. Anatakiwa kuonyesha kwa nini.
Yupo Yanga. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Hans Rafael Mombeki, lakini pia umetoka kusikiliza kile ambacho amekiandika George Ambangile, namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, akizigawa dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa Yanga ameonekana kwamba hawakubadilika kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Makosa ambayo aliyafanya dakika 45 za kipindi cha kwanza ndiyo hayo hayo ambayo aliyafanya dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa MC Alger waliweza kujirekebisha na kubadilika na kuwa na utulivu mkubwa dakika 45 za kipindi cha pili, kitu ambacho kimapelekea wao kunufaika na kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini kubwa zaidi, George Ambangile amesema kwamba Yanga hawakustahili kupata hata alama moja, na wao pia wanalijua hilo. Yanga hawakustahili hata kupata alama moja kwa namna yeye ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Nasrkharfan pia amezungumzia kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Young Africans. Tunafahamu ya kwamba hawajapata shot on target hata moja hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaweza kutamatika. Mambo yameonekana kuwa magumu sana kwa upande wa Young Africans, kwa upande wao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, licha ya kwamba wana imani kubwa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa upande wao. Imani kubwa ipo pale ambapo bado wana michezo minne mkononi ambayo kuna kitu wanahitaji kuendelea kukionyesha. Wanaamini kwamba katika michezo minne iliyosalia wanaweza kufanya lolote na kutinga hatua ya robo fainali, licha ya kwamba wameanza vibaya katika michezo hii miwili. Na nikwambie tu kwamba kwa upande wa Young Africans ndio timu ambayo inashikilia mkia kunako kundi lao ambalo wako Yanga mpaka hivi sasa. Ni kundi ambalo limeonyesha utofauti mkubwa. MC Alger nafasi ya kwanza pale wakiwa na alama zao ambazo wameweza kuzikusanya, alama zao 4 wakiwa na ushindi mmoja mbele ambao wameupata mbele ya Young Africans. Lakini kubwa zaidi pia walikusanya alama moja katika mchezo wao wa kwanza ambao wao waliweza kucheza, hivyo wamekaa pale na kila kitu kimeenda sawa kwa upande wao. Ni maswali ambayo yamebakia mengi kujiuliza kwa upande wa Young Africans, nini hasa wanatakiwa kufanya, nini hasa wakirekebishe kuelekea michezo minne ambayo imesalia ili kuweza kurejea katika ubora wao na huenda kufanya surprise na kutinga hatua ya robo finali kunako michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo msimu uliopita Young Africans walifika hatua hiyo ya robo finali. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.